Ina maana hujui kwamba mimi ni mpenzi wa rafiki yako?
Kwa nini sikustahili? Nilikuweka karibu na moyo, nikakupa kweli yote, kila neno lilitoka ndani.
Hello kipenzi, umeamkaje?
Nimeamka salama kipenzi, sijui wewe. Alafu kipenzi, mbona leo sauti yako inaonyesha kama una furaha sana, vipi?
Ni kwa sababu nimesikia sauti yako na kuna jambo nimelikumbuka.
Kitu gani?
Unakumbuka ile siku ambayo tulikaa kule bondeni chini ya mti tukizungumzia kuhusu maisha yetu? Uliniambia kwamba hata tukipitia magumu kiasi gani huwezi kuniacha.
Ndio nakumbuka kipenzi, na nilichosema siku ile nilikuwa namaanisha.
Nafurahi kusikia hivyo na najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe unayejua kujali na mwenye mapenzi ya dhati. Hata hivyo, nafahamu kuwa hatuna vitu vingi, ila na imani ipo siku tu maisha yetu yatabadilika na Mungu atafungua ukurasa wetu mpya.
Sawa kipenzi, lakini nataka utambue kitu kimoja. Sijakuchagua wewe ili uwe kitega uchumi kwangu.
Hilo ndilo linafanya nipambane kwa ajili yako kila siku, my sweetie. Nataka siku moja uje uniangalie na useme nilifanya maamuzi sahihi.
Usijipe presha sana, cha muhimu tusiachane.
Hilo halitakuja kutokea.
We Tipex!
Sweetie.
Tipex!
Tukutane kule bondeni baadaye. I love you.
Nakupenda pia, bye mai.
Sio kosa langu, sio kosa langu, nilikupenda kwa moyo, wewe ndiye ulisaliti. Sio kosa langu.
Tipex mpenzi wangu, kuna wakati huwa nawaza sana kuhusu maisha yetu ya kesho.
Unawaza nini hasa?
Natamani siku moja nisiwe na mawazo ya kesho.
Kacha jeraha, kila ugomvi ulikuwa mtego, kila ukimya ulikuwa.
Kiufupi nahitaji niwe na maisha mazuri tu.
Naelewa kipenzi, ndio maana napambana kila panapokucha kwa ajili yako tu.
Lakini wakati mwingine nahisi kama maisha yanatupita.
Usifikirie hivyo kipenzi, mafanikio hayaji kwa siku moja. Kuna watu wengi walichekwa kabla hawajafanikiwa.
Na kama ikitokea siku moja mambo yakibadilika, je?
Yatabadilika kwa ajili ya future yetu na sio kututenganisha. Mimi na wewe ni sawasawa na mwili na nafsi. Kitakachotutenganisha ni kifo tu na sio kitu chingine.
Sio kosa langu, sio kosa langu, nilikupenda kwa moyo, wewe ndiye ulisaliti. Sio kosa langu, sio kosa langu, ulipenda uongo kuliko kweli. Kacha jeraha, sikustahili kuumizwa hivi, sikustahili kupoteza amani. Nilikuwa wangu mzima kwa ajili yako, wewe uliharibu Kile tulichojenga. Kwa nini na
Siku hizi umebadilika sana mwanangu.
Nimebadilika kivipi tena? Mbona sikuelewi Labani?
Yaani TPEX ambaye nimemzoea mimi sio huyu ambaye ninamuona sasa hivi. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye uko busy sana, ni mtu ambaye una malengo kupitiliza, yaani tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa ni mtu wa kukata tamaa tena kiurahisi sana, lakini kwa sasa hivi naona umekuwa mpambanaji kweli kweli. Yani haijalishi kitu kinakukatisha tamaa, lakini wewe ukubali kukata tamaa.
Unajua Labani, maisha yamenifundisha kuwa kuna wakati mtu akipoteza matumaini anapoteza kila kitu.
Ni kweli kabisa unachokizungumza. Vipi lakini Neema naye bado yupo upande wako?
Yeah, ndio. Ndiye anayenipa nguvu na support kwa ujumla.
Sawa, kama anakupenda kwa dhati usimwache. Inabidi umpende kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wana upendo wa dhati kwa siku hizi.
Usichokitambua Labani, hilo halitakuja kutokea kamwe. Na Neema ndiye future wife wangu. Na kwa nini unasema hivyo?
Ni ushauri tu. Yeah, mi nafikiri hakuna kingine cha ziada. Kama ndo hivyo ulivyosema kwamba anakupenda, ni vizuri, ni vizuri. Yeah.
Ah, kwa nini sikustahili? Ah, ah. Nilikuweka karibu na moyo, nikakupa kweli yote, kila neno lilitoka ndani, nikajenga na matumaini, lakini ulivunja pole pole kwa maneno ya mchana, na usiku kawa moto, kifuani kabeba maumivu. Niliona dalili, nikajifanya sioni. Ulikuwa mbali, hata mkono ukipita, miezi ikawa mashaka na machozi yakazoea. Sasa nauliza tena, nilikosea wapi? Sio kosa langu, sio kosa langu, nilikupenda kwa moyo, wewe ndiye ulisaliti. Sio kosa langu, sio kosa langu.
Mdogo wangu, unaonekana una furaha sana siku hizi.
Ni kweli dada, ni kwa sababu nimempata mtu sahihi na anayenijali kila wakati.
Mapenzi ni mazuri sana, lakini usisahau kitu kimoja.
Kitu gani hiko?
Mtu anaweza kukupenda leo, ila maisha yakibadilika ndipo moyo wa kweli unapoonekana.
Ni kweli unachokisema, lakini ninavyomjua Neema sio mtu wa namna hiyo.
Basi sawa, mimi nawatakia mapenzi mema yenye upendo wa dhati. Pia Mungu awajalie muweze kufika mbali.
Asante dada.
Mimi nipo ndani, ngoja nikamalizie malizie usafi.
Kosa langu, sio kosa langu, nilikupenda kwa moyo.
Sikutarajia kama utakuja.
Ndio nimefika kusikiliza ulichoniitia, maana nasema kubali wito, kataa maneno.
Ni kweli. Nimefurahi kukuona. Neema, kuna kitu ambacho nimekuwa nikikificha. Sikuweza kubahatika kupata nafasi ya kukuambia, na sitamani leo izidi kuendelea kuwa siri.
Ni kitu gani hiko?
Ukweli ni kwamba nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana, na nimeona sio vyema nikiendelea kuifanya siri. Mimi nimekupenda kabla hata ya kuwa na huyo rafiki yangu. Sema ndo vile nilivyogundua tayari kaniwahi, ikanilazimu tu niifanye siri, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda najikuta naumia. Ndio maana nimeamua nikwambie ukweli. Tafadhali jaribu kuniangalia kwa namna yoyote ile.
Hivi Labani, utakuwa uko sawa? Ina maana hujui kama mimi ni mpenzi wa rafiki yako?
Nafahamu fika wewe ni mpenzi wake TPEX, na TPEX ni rafiki yangu mimi, lakini wakati mwingine moyo huwa hauulizi. Unapopenda unapenda tu. Kwa hiyo mimi moyo wangu tayari umezama katika kina ambacho ni kirefu sana, siwezi kukuamua mimi peke yangu mpaka uwepo wewe. Tafadhali nakuomba, jaribu kufanya kitu.
Halo.
Uko wapi?
Niko nyumbani.